Ni Jumatatu ya tarehe 16 mwezi wa 6 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika na huu ni usomaji wa magazeti. Mimi ni Jacqueline Martin, lakini narusha matangazo haya leo ni Idi Lugendo. Kikubwa pakua application ya Times Majira na uko utaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa, lakini pia utaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kuu inasema bajeti ya 2022/23 ya kuna kila kona, lakini Dr. Mpango hakuna ubunifu uliongeza gawio kwa serikali, anayedaiwa RC feki mbaroni Mbeya. Habari hizi zipo katika ukurasa wa 4. Lakini askofu walaani mauaji ya Padri da Mbeya, ukurasa wa 4 pia katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nihamie katika gazeti Mwanahabari. Habari kubwa inasema wakazi Ngorongoro waanza kuhama, lakini ACT Wazalendo kimeitaka serikali kumrejesha Fatma Karume wakili kama sehemu ya utekelezaji wa ukurasa mpya wa wao. Lakini habari hii inaendelea katika ukurasa wa ndani. Ashikiliwa na polisi kwa kufungua akaunti ya Instagram kwa jina la RC Mbeya, ukurasa wa ndani pia. Lakini wadau waipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kupitisha budget inayoenda kugusa wananchi moja kwa moja. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Mwanahabari. Nihamie katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, bajeti yapokewa kwa kicheko, ukurasa wa pili. Lakini Oman Tanzania kuimarisha zaidi ushirikiano, ukurasa wa tatu. TRC yasitisha mkataba na kampuni mabehewa SGR, ukurasa wa 4. NMB yatoa gawio la bilioni 30.7 kwa serikali, ukurasa wa 4 pia. Katika gazeti Mwananchi Tanzania, kodi mpya kila mtu kaa la moto, habari inaendelea katika ukurasa wa ndani. Lakini Dr. Mpango atoa kauli riba kubwa za benki, bajeti Zanzibar inavyowapa watu nafuu kimaisha. Ukijipatia nakala yako hii ya Mwananchi, basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kumradhi, katika gazeti Uhuru kweli daima, Chongolo awashukia makatibu jumuiya ya CCM, lakini Mpango ni kama mafanikio ya benki ya NMB, lakini bajeti hakuna wengi, naye mlinzi adaiwa kujaribu kumbaka binti. Ukijipatia nakala yako hii ya Uhuru, basi utaweza kusoma habari hizo zote kwa undani zaidi. Na nimalize na gazeti Jamvi la Habari katika kurasa za mbele, yametimia wananchi wa Ngorongoro washangazwa na wema wa Rais Samia kuwalipa fidia, kusafirishia mizigo na mifugo yao bure pamoja na ziada ya fidia. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Jamvi la Habari. Na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele. Basi ukijipatia nakala hizi utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini na Majira bure ukipakua application ya Times Majira. Na katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Simba Mbeya City mechi ya heshima leo, Matola asema tunachohitaji ni ushindi tu, lakini Samatta Alikiba wafunguka kuhusu mechi yao. Basi utaweza kusoma habari zote hizi kwa undani zaidi. Katika gazeti Mwanahabari, Mayele yapiga mbili Yanga bingwa ligi kuu. Basi jipatie nakala yako hii ya Mwanahabari. Na katika gazeti Habari Leo, gwiji la Tanzania, hakuna pingamizi Yanga, lakini Simba kujiuliza Mbeya City. Mkwasa asema Ruvu haitashuka daraja. Kwa habari zaidi basi jipatie nakala yako hii ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika gazeti Mwanaspoti, katika michezo na burudani, hivi kwani wapo Yanga yatangaza ubingwa kibabe, lakini beki Mkongo asaini na mwamba huyo hapa. Simba yaanza kushusha vitu, Phiri atikisa jiji, yawapa Yanga dau la bilioni 3. Lakini United ikimkosa De Jong, kuna hawa kasi ya Mpole ya shtua wadau. Hizi ni habari zilizo katika gazeti hili la Mwanasport katika michezo na burudani. Nihamie katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, Matola zipania tatu za Mbeya City leo, lakini Simba rekodi nyumbani, Yanga mechi za ugenini. Geita Gold Kagera Sugar nazo zatingisha, huku Mbeya Kwanza ikipoteana zaidi. Ukijipatia nakala yako hii ya Nipashe utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Katika gazeti Uhuru kweli daima, Simba Mbeya City ni mechi ya rekodi, kisasi kwa Mkapa, lakini Mfaume apewa mbinu za kumdunda Misri.
Ukijipatia nakala yako hii ya Uhuru kweli daima, basi utaweza kusoma habari hizo zote kwa undani zaidi. Na katika kurasa za michezo na burudani, nimaliza na gazeti Jamvi la Habari, na habari kuu nasema Simba wasema hatuna mpango wa kumsajili Miquissone, lakini Manara ataja kikosi bora cha mwaka. Na hizo ni habari ambazo katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtazamaji, hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Ukipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure ukipakua application ya TimesMajira. Kwa habari na matukio mbalimbali tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la TimesMajira, lakini pia kwenye YouTube channel ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma kamera ni Idi Lugendo, na nikutakia siku njema.